Watu wengi hawajajua tofauti ya chama chetu na vyama vingine, na wengine wafika mahala wanasema sasa mnashindana na nani? Hivi mwanariadha bora, mwanariadha huwa anakimbia geuka geuka.
Bora. Hamna. Angalia.
Katiba yetu imetutaka jukumu letu la kwanza ni kushika nini?
Dola.
Sisi tunasaka dola, hatugeuki geuki kuangalia tunashindana na nani. Sisi sio jukumu letu kutafuta kushindana naye. Kwa hiyo hatuwezi kuwa tunashindana kila mara tunageuka nani tuko naye. Kazi yetu sisi ni kutafuta nini? Dola. Na mimi na uhakika kwamba Daktari Samia tutampokea vizuri, na uhakika kwamba watu watajitokeza kwa wingi, watu watasikiliza sera vizuri, na mwisho wa yote Oktoba tunafanyaje? Kwa hiyo nimekuja kuwaomba tu nyinyi viongozi ya kwamba viongozi wote kuanzia ngazi ya mashina, nikimaanisha mabalozi pamoja na wajumbe, nyinyi viongozi wetu wa chama katika ngazi ya matawi, viongozi wetu wa jumuiya, kamati zetu za utekelezaji katika ngazi ya matawi na kata, tukiingia mtaani kuzitafuta kura za Daktari Samia, nina uhakika Nyamagana itaongoza katika mkoa wa Mwanza, lakini pia Mwanza itaongoza katika mikoa, ila msisahau Arusha tutawapiga bao, lazima tuongoze. Wanaosema kwamba mtatushinda, naomba mikono yenu nione. Nyamagana oye! Mambo yangu matatu tu, nitakuwa na nyinyi kwenye kila kona. Kesho mgombea urais anapokelewa pale airport. Baada ya hapo kuna mkutano Buhongwa, kuna mkutano Sengerema, mgombea wetu urais ana mkutano Misungwi, na ataendelea na ziara katika mkoa wa Mwanza pamoja na mikoa mingine ya kanda ya Ziwa. Mimi niwaombe sana, niwaombe sana. Daktari Samia huyu tumepewa na Mungu. Yako maneno mengi, na kama unavyojua kwenye kila jambo jema vita haifai nini? Haikosekani. Jambo letu jema ni kiongozi wetu mama mshupavu, mvumilivu, mwenye utu na upendo. Na vita ipo, na vita iliyopo ya kipindi cha uchaguzi ni vita ya manini? Ya maneno. Na ukitaka kujua watu wanajua kuongea, gombea. Utasemwa kila aina nini? Kwa nani hajui kwamba kipindi cha uchaguzi jamani maneno yanakuwepo?
Kila mtu anajua.
Kwa hiyo sisi tufuatishe maneno yao kipindi cha uchaguzi au tufuatishe utu wake kabla ya uchaguzi?
Patishe utu wake.
Sisi tunatazama utu wake, ametuongoza vyema. Taifa limebaki moja, halijagawanyika. Hatuna habari ya ukabila. Ndio maana mimi mtoto wenu nimepewa ridhaa ya kugombea nafasi ya ubunge wapi? Hiyo ni dalili ya kwamba Tanzania haina nini? Tanzania haina udini. Ndio maana hapa ndani hatuulizani habari ya nini? Sasa haya yote yanafanyika chini ya utawala wa Chama cha
Mapinduzi.
Kwa hiyo tukiendelea kukipa nafasi Chama cha Mapinduzi kubaki madarakani, kinatoa fursa kwa kila mtoto wa Tanzania kufanikiwa popote aendapo. Wengine wataongelea habari ya ukabila, wengine wataongelea habari ya udini, wengine wataongelea habari ya mapesa yao, wengine habari ya umri, wengine wataongelea habari ya elimu. Lakini chama hiki kimetufanya tumekuwa watu Na anayefanya yote haya ni Daktari Samia Suluhu Hassan.
wamoja.
Kwa hiyo niwaombe viongozi, najua mna kikao hapa na katibu wangu wa wilaya na wengine mkoa mnaambiwa Makonda anakuja Nyamagana, anakuja Nyamagana, si kweli? Ndio nimekuja sasa hivi, sio kipindi kile.
Surprise.
Nimekuja kuwatia moyo na nimekuja kuwaomba, twendeni tukazisake kura. Twendeni tukahamasishe watu wajitokeze, waje wasikilize sera. Watu wengi hawajajua tofauti ya chama chetu na vyama vingine.